Usalama ukiwa umezidishwa katika miji mikuu ya majimbo kote nchini Marekani kabla ya kuapishwa kwa Rais mteule Joe Biden hapo Januari 20, wakati idara ya upelelezi ya serikali kuu inafuatilia habari kwenye mtandao kuhusu uwezekano wa maandamano yenye silaha.
And the reason I use the word potential is because one of the real challenges in this space.
Sababu ambayo natumia neno kuna uwezekano ni kwa sababu ya changamoto za kweli katika fursa hii, kujaribu kuzima kile ambacho kinatarajiwa pamoja na kile ambacho kinaazimiwa.
FBI imewatambua zaidi ya washukiwa 270 na kuwakamata zaidi ya 100 kuhusiana na uvamizi wa umwagaji damu wa Januari 6 kwenye jengo la bunge la Marekani, Capitol Hill, uliofanywa na wafuasi wa Rais Donald Trump. Wahusika walichochewa na maelezo ya uongo kwa kulikuwa na wizi katika uchaguzi. Baadhi yao wametambuliwa kuwa wako katika polisi na jeshi hivi sasa au ni wafanyakazi wa zamani.
This is a problem that has been persistent throughout our history.
Hili ni tatizo ambalo limekuwa likiendelea wakati wote katika historia yetu, na kwamba ni ushirika wa baadhi ya watu katika jeshi na baadhi ya maafisa wa polisi pamoja na wazungu wenye msimamo wa kibaguzi na makundi ya watu wenye itikadi kali ya mrengo wa kulia.
Walinzi wa kitaifa 25,000 na maelfu ya maafisa wa polisi kutoka idara nyingine wataulinda mji mkuu. Makamu Rais Mike Pence aliwahakikishia Wamarekani kwa sherehe za kuapishwa kwa rais mteule zitakuwa salama.
Here the American people can be confident.
Nataka Wamarekani wawe na uhakika kwamba Rais mteule Joe Biden, makamu rais mteule Kamala Harris wataapishwa kama rais mpya na makamu rais mpya wa Marekani katika utaratibu ambao umekuwa ni kawaida katika historia yetu kulingana na utamaduni wetu.
Wakati huo huo, uchunguzi unaendelea ikiwemo kuona iwapo baadhi ya wabunge walisaidia katika shambulizi kwa kuwapa ziara katika jengo la bunge siku moja kabla.
If in fact it is found that members of Congress
Kama kwa hakika ikigundulika kuwa baadhi ya wabunge walishiriki katika uasi huu, kama walisaidia na kupitisha uhalifu wao, huenda wakachukuliwa hatua zaidi ya bunge katika misingi ya kushtakiwa.
Wabunge wamezindua mswada ambao utaunda tume ya pande zote kuchunguza shambulizi na kuzungumzia maswali makuu kama vile iwapo kuna kushindwa kwa upelelezi na uwezekano wa kuhusika kwa maafisa wa kisiasa.
What was the reaction? What was the response? What were critical
Majibu yalikuwa nini? Mafunzo gani muhimu wamejifunza na nini kilishindikana katika majibu? Na nini kuchukuliwe kama taifa katika kujenga umoja, umoja ambao utakuwa ni msingi wa kuwa pamoja tena.
Kwa sababu za usalama, mazoezi kabla ya kuapishwa yameahirishwa mpaka hivi leo Jumatatu. Khadija Riami, VOA, Washington.